إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى، وإنه خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء، سيد المرسلين وحبيب رب العالمين. وكل دعوة نبوة بعد نبوته فغي وهوى، وهو المبعوث إلى عامة الجن وكافة الورى، المبعوث بالحق والهدى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Waja Allah, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe wenye kusikia na kutii. Ijapokuwa mzungumzaji atakuwa ni mtu mdhalili wa maisha ya chini, asiyekuwa na cheo, asiyekuwa na madaraka, lakini midamu anakuongeleeni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anakuelekezeni katika sunna ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waja Allah, lazima tuwe wenye kumsikia na tuwe wenye kumtii. Waja Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupatia Uislamu na hii ni amana, tutaulizwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea nguzo katika Uislamu ambazo ni lazima kuzitekeleza, na miongoni mwa hizo nguzo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea ibada ya swala. Wasalatu hiya min ajalli alibadati, na swala ni katika ibada zilizokuwa tukufu sana. Waja Allah, kabla ya kuingilia hata swala yenyewe, tuitizame kwanza hii neno ibada. Tukiifahamu ibada, tutafahamu swala nafasi yake katika Uislamu iko na nafasi gani, na hali ya wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masalafu saleh, waliichukulia hii swala na daraja gani? Waja Allah, al-ibada imefasiriwa na wanazuoni wengi na taarifati nyingi sana, lakini kuna taarifu ambayo iko aqrabu min alqulubi, iko karibu sana na nyoyo, na hii ni taarifu ya Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah. Anasema al-ibadatu hiya muntaha al-hubbi ma'a muntaha dhulli, ay ghayatul hubbi ma'a ghayati dhulli. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kwamba ibada ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yako yote, wa an tatazallala lillahi subhanahu wa ta'ala ila muntaha zilla, na kudhalilika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa kudhalilika. Hii ndio taarifu ambayo iko aqrabu min alqulubi, an tuhibba Allah ila muntaha alhubbi wa an tatazallala lillahi subhanahu wa ta'ala ila muntaha zilla, an yakuna hubbuka lillahi akthara min kulli shay'in siwahu. Mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapaswa kuwa iwe zaidi ya kila kitu unachokipenda. Tizama waja Allah, unavyowapenda watoto wako, watakhafu alaihim, unawapenda watoto wako sana na unawaogopea, unakuwa na hofu nao, unawaproteshe kukikuwa probleme fulani. Lazima kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe zaidi ya kuwapenda watoto wako. Unzur, tizama, kaifa tuhibbu.
Dunia, unapoipenda dunia, watasa ila tahsiliha, na unaharakia kuipata maisha ya dunia, watusafiru, unasafiri huku na kule, watatabu, na unasumbuka kwa hii dunia, unakosa usingizi usiku na mchana kwa kuitafuta mali na ribh, kupata faida. Wala budda an yakuna hubbuka lillah aktharu min hubbi lmali wadunya, kumpenda kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunapasha kuwa ni zaidi ya gisi unavyoipenda mali na zaidi ya gisi unavyoipenda dunia. Wacha Allah, hadha alladhi yadai annahu yuhibbu Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ambaye anayejidai kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakaa katika sehemu yake ya kufanyia biashara, anasikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaita, analalamika, muhitaji anaita, mtoaji wa adhana anawaita, Allahu akbar, Allahu akbar, anasikia adhana, wala yujibu, haijibie, haitikie kuja msikitini kuswali. Ahuwa yuhibbu Allah, hivi huyu anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ahuwa yuhibbu Allah hubban sadiqa, huyu anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala mapenzi ya ukweli. Inna hadha alhubba hubbun naqisun, waja Allah, hii mapenzi ni mapenzi iko na upungufu. Lau kana yuhibbu Allah, laiti angelikuwa anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angesimama hapo hapo inanadiwa Allahu akbar, Allahu akbar, hapo hapo anasimama wa hara ila salati, na anaharakia kwenda kuitekeleza ibada ya swala. Lianna Allaha yuhibbu salata ala waqtiha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda tuiswali swala kwa muda wake na nyakati yake bila kuchelewesha. Faqad thabata fi sahihaini anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam suila ma ahabbu al-a'mali ila Allah. Imepokelewa hadithi katika Sahihain, Sahih Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na masahaba, ya Rasulullah, ma ahabbu al-a'mali ila Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni matendo gani yaliyokuwa bora yanampendeza zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam alijibu waja Allah akasema, as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali swala kwa muda wake na wakati wake. Waja Allah, an tuhibba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min mahabbati zawj, kumpenda Allah zaidi ya jinsi unavyompenda mke wako, walwalad, na mtoto wako, na baba yako na mama yako, wa kulli shay'in, na kila kitu. Wa an tuhibba ta'ata Allah subhanahu wa ta'ala, na kupenda kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake kuwa tayari kuitekeleza. Liannaka tuhibbu amira satuhibbu al-amra, kwa kuwa wewe ukimpenda aliyeamrisha kuswali utaipenda swala. Watuhibbu nahi, na ukimpenda Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alikataza kuiacha swala, waja Allah utaharakia kuitekeleza swala kwa muda wake. Liannahu subhanallah. Walidhalika kana alhabibu alayhi salatu wasalam yastamtiu bisalati, na hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye salafu wa kwanza katika karne hii ambayo tuko ndani yake, katika watu bora kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anastarehe akiwa ndani ya swala, anasikia raha, anasikia utamu akiwa ndani ya swala. Liannahu yaqifu lihabibihi, kwa kuwa alikuwa anasimama mbele ya mpenzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wajuilat qurratu aini fi salati, na nimefanyiwa mimi kiburudisho cha macho yangu nikiwa ndani ya sala. Subhanallah.
Alhadithu fima rawahu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wasahahahu an-Nasai wal-Albani. Hadithi hii ameipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, akaisahihisha An-Nasai na Sheikh Al-Albani. Wa hadhihi kinayatun, na hii hadithi waja wa Allah ukichukulia maana yake ya juu hauwezi ukaielewa, lakini maana yake maulama wanasema hii hadithi imekuja ndani yake kinaya. Kinaya ni jambo ambalo linakuja kwenye kalima, kwenye tamko fulani ambayo iko na maana mbili, maana yake ya juu na maana yake ya ndani, kama wanavyosema watu wa balagha. Lakini kinachokusudiwa sio maana yake ya nje ya juu, lakini kinachokusudiwa ni maana yake ya ndani. Mtume anasema nimefanyiwa mimi kiburudisho cha macho yangu nikiwa ndani ya swala. Maana yake nini? Ay an alfarahu wasururu wasaadatu walmahabbatu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia kwamba alikuwa akiingia ndani ya swala anasikia furaha, anasikia mapenzi, anasikia roho yake iko kwenye mapenzi ya hali ya juu, fauqa almahabbati, hata juu ya mapenzi yenyewe ya kawaida. Fa innahu yawaddu alla yufariqahu wala yakhruju anhu wala yakhruju minhu. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda asiachane hata na hii swala, wala asiondoke ndani ya swala, min ladhati wasaadati walhubbi, kutokana na utamu ambao anaupata ndani ya swala na furaha na mapenzi akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa fi salati, na akiwa ndani ya sala. Wacha Allah, a anta tashuru, na hivi wewe unasikiaga utamu ukiwa ndani ya sala, au unasikiaga uko na furaha wakati umo ndani ya sala? Kama haujawa na furaha, elewa ya kwamba bado uko mbali na sala ya wacha Mungu. Wadhullu hadha yamnauka an taf'ala ma yughdibu Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu dhalili utakufanya wewe kuziwilika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirikia. Wa innama hiya alkhawf tadkhulu fi alqalbi almuhibbi, hii ni woga ambayo inaingia katika moyo wa yule anayempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii swala waja wa Allah ina utamu wake ambao uko hasa kwa wacha Mungu, salatul muhibbina, swala ya watu ambao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatul khashiin, ya watu ambao wanamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye unyenyekevu wa hali ya juu. Hii swala waja wa Allah, waja Allah. Wa amma al-abdu ghairu al-muhibbi fa innama yuaddi salata, yule asiyempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye huitekeleza swala wala hasimamishi swala. Kuna tofauti baina ya kusimamisha swala na kutekeleza swala. Ama kutekeleza swala hiya aqwalun, ni maneno na vitendo mahsusatun, ambayo ni ya kipekee, inafunguliwa kwa kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu. Hii ni kutekeleza swala, wala haijawa kusimamisha swala. Waja Allah, bali kusimamisha swala, an tuqbila ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biqalbika, kwa moyo wako wote, wa wajhika, na uso wako unauelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mina takbiri ila taslimi, kuanza takbiratul ihrami, moyo wako na akili yako na fikra yako na mawazo yako vyote vimo ndani ya swala mpaka gisi imamu atatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, umo ndani ya swala. Hii ndio kusimamisha swala, na ile nyingine ni kutekeleza swala. Wacha Allah, hii ndio kusimamisha sala, antukbila ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wako kivyote vyote unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala.
Lianna salata taharuku lbadan fi rukui wasujudi, kwa kuwa sala ni kuharakika kwa mwili katika rukuu, katika kusujudu. Ndio maulama wakasema iyaka, ole wako kuswali kwa mwili bila kuswali kwa moyo na akili na fikra, mawazo, vyote vikawa ndani ya sala. Na hii ndiyo ilikuwa tofauti ya swala ya watu wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na sala ya masalafu salih walioishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala yao ilivyokuwa tofauti na swala yetu sisi. Si tunaingia ndani ya swala, mtu anaingia ndani ya swala njoo muda wa kuwaza biashara. Kuna mtu amemsahau kabisa mtu mwenye alikulaga deni yake miaka ishapita, akiingia ndani ya swala wallahi atamkumbuka. Kuna mtu ambaye akiingia ndani ya swala, wacha wa Allah, ndio muda wa kuwaza jinsi atavyoendesha biashara yake, mpaka imamu anatoa salamu. Ukimuuliza imamu amesoma aya gani kwenye rakaa ya kwanza, anakwambia sijui, hajui. Waja wa Allah, hadha huyu adda salata, huyu alitekeleza swala, wala yuqimuha, wala hakusimamisha swala. Waja Allah, laisa fihi ayatun wahidatun tadullu ala adai salat. Ukitizama Qur'ani yote, mwanzo wa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka minal jinnati wan nas, Suratul Nas, hakuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema addu salata, mtekeleze swala. Hakuna, itafute hautaikutana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anasema wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Hii kusimamisha sala, waja wa Allah, tunaifikiria ni kitu cha mchezo mchezo tu, sio mchezo. Masahaba walisimamisha swala, waja wa Allah. Anaingia ndani ya swala, yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akili, moyo, mawazo vyote, mwili, damu, mifupa, vyote vinamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanza kutoa sala, kuanza takbiratul ihrami mpaka imamu anatoa salamu, yumo ndani ya swala yake. Hapana swala tunaingia ndani ya swala, mtu yuko nawaza biashara, mtu yuko nawaza vipi watoto watakula. Hivi kula kwa watoto wako ni kazi yako? Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Razzaqu, mwingi wa kutoa riziki. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe elekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wako wote, utaona Allah atakavyofungua mambo yake. Wacha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala. Walam yaqul wayuadduna salata, wala Allah hakusema na wanatekeleza sala. Na hapa wacha Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza hadithi nyingi sana. Baadhi ya hadithi amepokea Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, akasahihisha hadithi hiyo ya Sheikh Al-Albani, na akaisahihisha hadithi hiyo Abu Ya'la. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wa minan nasi man yuaddi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema minan nasi man yusalli salata wa lam yuktab lahu ushruha, na katika watu kuna wale ambao watakaoswali na hawatoandikiwa malipo ya swala yao ijapokuwa ushru salati, un dixième ya swala, hawana hata thawabu wala malipo ya swala, na waliitekeleza swala. Wala nisfuha, wala hawatopata malipo ya swala ijapokuwa nusu ya swala. Wala khumsuha, wala hawatopata malipo ya swala ijapokuwa un cinquième ya swala. Qalu madha yuktabu lahu ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu kama hii swala anaitekeleza na hana malipo ya swala, nini anaandikiwa ya Rasulullah? Qal laisa lilmar'i min salatin illa ma aqala minha, Mwanadamu hana chochote malipo katika swala yake isipokuwa ile swala ambayo ameiswali akili zake zimo ndani ya swala. Wacha Allah. Nini maana hadithi hii? Hadithi hii imekusanya faida nyingi sana. Ya kwanza, matadabbartahu hata tasbihatan wahida, ikiwa ndani ya swala yako ulisema tu samia Allahu liman hamida, hii ndio uliisema na akili yako na fikra yako imo ndani ya swala, hii ndio utaipatia malipo, na ingine yote unapata zero, hauna kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu umetekeleza swala, haukusimamisha swala kwa akili na fikra na mawazo ukawa ndani ya swala. Hadha alladhi yuktabu lak fanuksanu thawabi bisababi alghaflati, upungufu wa thawabu ya swala inatokana na kughafilika. Unaingia ndani ya swala unapumbazika, uko distrait. Walmaqsudu anna alajra yuktabu biqadari ma yaqilu almusalli min salatihi, na makusudio malipo ya swala inapatikana pale ambapo mtu anaswali akiwa na akili yake ndani ya swala. Unaleta mawazo ndani ya swala yako, fikra unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa butlanu salati bisababi tarki tamanina. Faida nyingine ambayo iko ndani ya hadithi hizi, kuharibika kwa sala inatokana na sababu ya kukosa unyenyekevu na utulivu ndani ya sala. Wa adamu alqabuli litadyi'i alwaqt, na kutokukubaliwa swala inatokana na kuchelewesha muda wa swala. Yaani unaswali swala kwa muda ambao unautaka wewe, sio muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia. Hii inafanya swala yako isiwe nakubaliwa. Na jambo lingine, arriyau man salla liyarahu nnas, yule ambaye anayeswali ili watu wamuone au wamsifu, huyu na yeye hana malipo ya swala. Wacha Allah, swala wacha Allah ina roho kama vile mwili kuna roho, kuna moyo, kuna viungo, kuna damu, kuna mifupa, na swala ina roho. Wacha Allah. Ruhu salati alkhushu' watadabburu wa huduru alqalbi. Roho ya swala wacha Allah ni kuwa mnyenyekevu, ni unyenyekevu ndani ya swala, watadabburu, na kuzingatia mawazo na akili ndani ya swala, wa huduru alqalbi, na kuhudhurisha moyo wako uwe hadhiri ndani ya swala, ukuwe present, usikuwe absent, usikuwe unaghafilika huko ndani ya swala. Hii ndiyo roho ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasafa Allahu as-salafa, Allah aliwasifu masalafu salih, masahaba, watu wema, aliwasifu bisifati al-khawfi, kwa sifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa biiqamati salati fi waqtiha, na kwa kusimamisha swala kwa nyakati zake. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Nuri, Allah anasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hao masalafu salih, wale masahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita sifa, anawapa sifa kuwa ni wanaume. Manake kama kuna wanaume, manake kuna tofauti, al-aksu bil-aks, kuna tofauti ya wanaume. Allah anawaita masahaba wa salafu salih kwamba ni wanaume, tofauti na wale wanaowadhalilisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wewe unawadhalilisha masahaba wa Mtume, unawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Laiti mmoja wenu akitoa sadaka mfano wa mlima wa Uhudi wa dhahabu, oro, anatosha, Kama vile watu wanavyosumbuka, wanatafuta oro, wanachoka, wanataabika, lakini hata kama utatoa mlima mzima, mfano wa mlima wa Uhudi wa dhahabu, hauwezi ukafikia hata robo, hata kitu kidogo sawasawa na thawabu na malipo ya sahaba. Hautafikia hata chembe ya daraja ya swala ya sahaba. Swala yako yenyewe ukiingia ndani njoo kuwaza biashara, utafikia aje sawasawa na swala ya sahaba? Yule anamuwaza Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hamwezi mkawa sawa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaita masahaba wanaume masalaf salih, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hawa ni wanaume ambao haikuwashughulisha biashara, kuuza kununua, haikuwashughulisha kutokumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami salati, na walisimamisha swala. Mwenyezi Mungu hakusema wa addau salata, hakusema hivyo wa addau salata. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema hivyo, alisema wa iqami salati, na walisimamisha sala. Kama tulivyoleta sifa ya kuisimamisha sala tofauti na kuitekeleza sala. Na walisimamisha sala masahaba, masalaf saleh. Wa itai zakati, na walitoa zaka. Matajiri leo subhanallah, mtihani mdogo sana, wanaghafilika. Subhanallah, kiwango kikubwa Allah anachukua kidogo kuwapa ndugu zako haki zao, haki za maskini wasiojiweza, wewe unachukia. Wa iqami salati wa itai zakati, na kutoa zaka. Allah akasema yakhafuna, wanaogopa, yauman, siku, wa hiya yaumul qiyama, leo ni siku ya kiyama. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo nyoyo zitakuwa zinahangaika, nyoyo zinageuka geuka, macho itakuwa inahangaika huku na kule. Anajiuliza, leo ana minan najat, au leo nitakuwa katika watu wenye watafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au nitakuwa minarasibina, au nitakuwa katika watu walioshindwa kueshue wakakosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahangaika siku hiyo, macho yao inahangaika. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu masahaba ya kwamba wanaogopa siku hiyo, walikuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, walimwogopa Mwenyezi Mungu kiuhakika, tofauti na sisi waja wa Allah. Na hii swala waja wa Allah inatakikana ipatikane sabru, subra, tuwe wavumilivu, kwa kuwa swala ina kero ndani yake. Utaingia alfajiri baridi na kupiga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuita Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah. Allah anakuita njoo kwenye swala, lazima uitikie wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baridi na kupiga, lazima uchukue udhu, maji ya baridi itakusumbua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuwe wenye subra tukiwa tunatekeleza ibada hii ya swala. Ukikosa subra utashindwa kutekeleza ibada ya sala na utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukasirikia. Allah anasema wastainu bisabri wassalah, na muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada kwa kuwa na subra, uvumilivu. Na Allah anamwambia Mtume, wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali. Wastabir alaiha, na uwe na subra kutokana na swala hii, kwa kuwa ni ibada ambayo ina uzito wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe na subra kutokana na hii swala, itakutia mchoko, lakini mbele ya Allah unapata malipo makubwa sana. Ni kwa sababu tu sisi hatuoni kwa macho kwa kuwa binadamu, lakini laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa anatuonesha malipo ambayo tunaipata tukiwa ndani ya swala, waja wa Allah, kuna wenyewe wangehamia hata misikitini. Wallahi simpite hata dakika moja, wangehamia hata misikitini.
Waja Allah, tuitekeleze hii ibada ya sala, ina umuhimu sana katika maisha ya Muislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumi din, amma ba'd. Waja Allah, baada ya kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimiminikie na baraka zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba ze kiramu na Waislamu wazuri watakokubali kushikamana na mwenendo wa mtume na kuifuata sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah nasi atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Waja wa Allah, min aqwali salafi, katika maneno ya waja wema wacha Mungu waliokuwa kabla yetu, mmoja miongoni mwao ni sahaba mtukufu ambaye anafahamika kwa jina la Abu Huraira, ambaye anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi. Huyu sahaba alisilimu mwaka wa 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama kutoka Maka anaelekea katika mji wa Madina. Miaka mitatu takriban Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika uhai wa dunia na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Lakini ajabu, ajabun min alajaibi, maajabu katika maajabu ya dunia. Huyu sahaba kashangaza dunia, alulamau waluqalau, maulama na watu wenye kutumia akili katika nususu za Qur'an na Sunna wakashindwa kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawashangaza, subhanallah. Sahaba kasilimu mwaka wa 7, Mtume anataka kuondoka katika uhai wa dunia, anataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika maajabu huyu sahaba alikusanya hadithi nyingi zaidi hata ya masahaba wengine. Na kuna makundi potovu sana inasema hili haliwezekani, akili haitumiki. Wewe unatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia akili zako au tunatumia kwa nususu za Qur'an na Sunna? Akili haingii katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima Qur'ani, ima Sunna, ima unafuata athari ya masahaba walivyotekeleza ile Qur'ani na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akili haiendi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Huraira amekusanya hadithi nyingi sana mpaka watu wanashangaa. Katika sababu zipo nyingi waja wa Allah, lakini miongoni mwa sababu ni kwa Abu Huraira ni sahaba ambaye baada ya kusilimu alijilazimisha kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa wanaachana isipokuwa usingizi. Mpaka wakati fulani alikuwa anazimia kwa njaa. Kwa sababu gani? Alikuwa hata njaa inampiga, anajilazimisha kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuhifadhi maneno na hadithi. Na inafahamika kabisa vizuri sana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha sana wakati alikuwa anakaribia kufa. Ndio Mtume alifundisha sana mpaka katika Sahihu al-Bukhari wanasema Mtume alikuwa anaingia msikitini muda wa alfajiri mpaka salatul isha. Mtume hakuwa anatoka msikitini isipokuwa alikuwa anafundisha, anaswalisha, baada ya kuswalisha anapanda, anafundisha, anaswalisha, anapanda, anafundisha, swala zote tano yuko msikitini anafundisha. Hafiza man hafiza wa nasiya man nasiya, alisahau aliyesahau na aliyehifadhi alihifadhi. Huyu sahaba wa jawab anashangaza aluqalau wal ulama.
Maulama na watu wenye akili anawashangaza. Kahifadhi hadithi nyingi sana. Sahaba Abu Huraira anasema ya kwamba li an tamlaa udhunu ibnu adama rasasan muzaban khayran lahu min an yasmaa nidaa thumma la yujibu. Abu Huraira anasema ya kwamba ni bora, ni vizuri, ingependeza, ingelikuwa ni kheri mtu iyayushwe shaba, amiminiwe kwenye masikio yake, imchome masikio na kuchoma na ubongo. Ilikuwa ni kheri kwangu mimi, ilikuwa ni bora kwake yeye kuliko hata kusikia adhana inatolewa kisha asiijibie adhana kuingia msikitini kusali. Hawa masahaba waliichukulia swala na uzito wa Allah, waliifahamu swala. Na kwa kumalizia kabisa, tunamtizama moja katika maulama waliokuwa katika nchi ya Iraq ambaye anaitwa Maimun ibn Mahrana. Huyu jamaa alikuwa akipigiwa mifano, alikuwa anapigiwa mifano ya kiucha Mungu, ya kiimani, alikuwa anapigiwa mifano sana. Wanasema warawa anna Maimuna ibn Mahrana ata almasjida faqala lahu, huyu Maimun ibn Mahrana siku moja aliingia msikitini akakutana watu wako msikitini, lakini kulikuwa watu wengine walikuwa labda wameshaondoka. Faqila lahu, wakamwambia annasu qad insarafu, watu wameshaondoka, wamekwenda. Inaonekana kwamba ilikuwa muda wa swala, lakini wale walikuwa labda wameswali muda haujaenea, yaani nyakati ya swala ilikuwa haijakamilika, wakajiswalia zao haraka ya biashara na nini, wakaondoka. Maimun ibn Mahrana faqala, alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, huyu jamaa akasema lifadli hadhihi salati ahabbu ilayya min wilayati al-Iraqi, kutokana na thawabu na malipo na uzito wa swala hii, ahabbu ilayya, mimi inanipendeza sana kuliko hata kunifanya mtawala na mfalme wa nchi ya Iraq. Subhanallah, Maimun ibn Mahrana. Watu wengine wanapenda ufalme, wawe matajiri, wawe wafalme, watawale, lakini huyu jamaa yeye swala ilikuwa inampendeza kuliko hata kuwa mfalme. Hawa wacha walimjua Allah subhanahu wa ta'ala, walisimamisha swala kwa moyo na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo na akili na vyote valikuwa ndani ya swala, kuanzia takbiratul ihrami mpaka salamu inatolewa, walikuwa hadhir, akili na mawazo imo ndani ya swala, wanatulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah anaamrisha na wao wanatekeleza. Wacha Allah. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا فإن لم ترحمنا من الذي يرحمنا؟ اللهم اغفر لنا فإن لم تغفر لنا من الذي يغفر لنا؟ اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من أزواجهم، وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وعذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu.